Tuachane Serengeti Boys, tuangalie riadha. Mkenya Eliud Kipchoge ametoa medali ya dhahabu kwenye mbio za marathon kwenye mashindano ya Olimpiki yanayofikia tamati hii leo huko Rio de Janeiro nchini Brazil. Kipchoge alitumia muda wa saa 2 dakika 2 na sekunde 44 ili kutoa medali hiyo ya dhahabu kwenye mbio hizo za kilomita 42.
The guard of honor on both sides of the run in for home. He's still sprinting, still accelerating. And how he would have dreamed of this moment for so many years. Eliud Kipchoge is the Olympic marathon champion, and he has destroyed the field with brilliant acceleration. He will be acclaimed one of the famous.
Feyisa Lilesa wa Ethiopia alishika nafasi ya pili na kutoa medali ya fedha baada ya kutumia muda wa saa 2 dakika 9 na sekunde 53, huku nafasi ya tatu ikienda kwa Marekani Garrett Grap alitumia muda wa saa 2 dakika 10 na sekunde 5. Mtanzania Alphonce Felix Simbu alishika nafasi ya tano baada ya kutumia muda wa saa 2 dakika 11 na sekunde 21, hivyo atakosa medali na kuifanya Tanzania itoke patupu kwenye mashindano hayo ya Olimpiki ya mwaka huu yanayofanyika Rio de Janeiro nchini Brazil. Wadau wa riadha hapa nchini wamempongeza kitendo cha mwanariadha Alphonce Felix Simbu kushika nafasi ya tano kwenye mashindano ya marathon huko Rio de Janeiro nchini Brazil. Mwanariadha nguli wa zamani wa Tanzania ambaye kwa sasa ni katibu mkuu wa kamati ya Olympic Tanzania Philbert Bayi amesema mwanariadha huyo anastahili pongezi kwa maana nafasi ameipigania kwa ajili ya heshima ya taifa lake.
Kwangu mimi ni nafasi kubwa sana kwa ushiriki wetu katika mashindano ya Olympic, kwa sababu mara ya mwisho kwa nafasi kama hiyo kutokea ilikuwa ni 1988 wakati mkimbiaji wa marathon Juma Ikangaa alipokuwa wa sita. Kwa hiyo tangu 88 mpaka sasa hivi washindani wetu hawakuwa nafasi kama hiyo. Kwa kweli ni nafasi ambayo inatia, na ukiangalia maandalizi waliofanya wa vijana ni maandalizi ambayo kwa kweli chama cha riadha hatuwezi kuacha kushukuru kwa jinsi walivyofanya kuanza kambi kwa muda mrefu, na kila siku kamati ya Olimpiki tunazungumza, na mimi binafsi kama ulivyosema nguli wa riadha, naizungumza kila wakati kwamba bila kuwekeza kwa kweli itakuwa ni ngumu, lakini kwa kweli chama cha riadha imewekeza kwa kiasi chake kwa muda mfupi huo na matokeo ndio haya. Na kama tukianza sasa hivi 2016 kwa 2020 katikati kwa 2018 huko Gold Coast, mimi ninategemea kabisa medali ya Olympic tunayo. Kijana huyu ni asset kwa Tanzania, ni kijana mdogo, hajafika bado umri ambao pengine tunasema mtu anaweza kastaafu, na tukiweza kumwandaa katika mashindano yajayo, ni kijana ambaye naweza kasema ni kijana atatuletea medali ya aina yoyote katika mashindano makubwa kama ya Olympic, na tukitangulia na Jumuiya ya Madola 2018.
Hongera sana Alphonce Felix Simbu. Najua utapokewa kwa mapokezi makubwa sana hapa nyumbani. Ni kiwango kizuri sana, tunatakia kila la heri kwa ajili ya maandalizi ya mashindano mengine ya Jumuiya ya Madola ya mwaka 2018, lakini vile vile mashindano yajayo ya Olympic yatakayofanyika Tokyo, Japan mwaka 2020. Tuondoke kwenye riadha tuangalie soka sasa.